Mtazamaji, umewadia ule muda mwafaka wa makala spesheli ambayo yamefanya kuangaziwa kwa daraja moja ambalo linaunganisha maeneo bunge mawili katika kaunti mbili tofauti, eneo bunge la Lugari kaunti ya Kakamega na eneo bunge la Webuye Mashariki kaunti ya Bungoma. Mara si moja kunaposhuhudiwa mvua kwa wingi, kunapokunya mvua kwa wingi eneo la magharibi, wakazi wanaopakana na mto Nzoia huwa na kibarua kigumu cha kuvuka kutoka upande mmoja hadi mwingine, na haswa wale ambao hawapo karibu na barabara kuu zilizotengenezwa na serikali kunakopatikana vivukio vilivyo vya hali inayohitajika. Ndiposa mwanahabari wetu Austin Wafula alijitindika begani vifaa vyake na kuzuru hili daraja ambalo ni makala spesheli lilitengenezwa mnamo mwaka 1991 na raia wa kutoka Uchina kwa jina maarufu kivukio hicho cha Kumfunje. Anasimulia jinsi hali ilivyo. Je, ni heka heka za wakazi wa eneo hilo kwamba huenda kivukio hicho huenda kikavunjika majira usiku na sio mchana, na hapajashuhudiwa maafa aina yote kwa mtu yeyote majira ya mchana, lakini usiku ni ndio. Je, ni nini kinachofanyika? Karibu Austin Wafula.
Ni safari ya kuangazia kivukio cha aina yake kinachofahamika kwa lugha ya Kibukusu Kumufunje na ambacho kinaunganisha jimbo la Bungoma na Kakamega kwenye mto Nzoia. Baada ya kutembea kilomita 6 kutoka mjini Webuye kwa muda wa saa 2 unusu, tunawasili sehemu hii. Wakazi hapa wanaonekana kuvuka mto huu kutumia kivukio hiki bila wasiwasi wowote licha ya hali yake.
Wazee wa zamani ndio walikuwa wanatengeneza hii, inaitwa mfunje. Hii daraja ile mnaona hii inaitwa mfunje. Wazee wa zamani ndio walianzisha, alafu sisi pia tukafuata. Na ukifuata kabisa unatuambia huu ujuzi ulitokana na watu wa China.
Tangu 91 hii mfunje. Baba aliaka 2001 akatuachia mama ndio anaendesha hii kazi. Ile ujuzi yenye mimi nilichukua hapa itoka kwa babangu vile mwenye aliaka 201.
Sio mara ya kwanza David Mucharia, mkazi wa eneo hili, anasema wametumia kivukio hiki tangu mwaka wa 1991 kilipojengwa na raia wa Kichina.
Hii daraja ilianza mwaka wa 1991 ambapo tulifikiria tujenge ili watu wasiumie kusunguka kuenda Pan Paper hadi Webuye ndipo wafike Matete. Ikawa wanasumbukana sana, labda mtu ametoka nyumbani, haswa wamama wanapeleka mboka Webuye, wanasumbukana. Sasa ikawa tuwasaidie wawe wake, iwe hii ni shortcut ya kwenda Webuye.
Kinyume na daraja zingine, wazee wa jamii ya Tachoni walilazimika kufanya tambiko kuzuia mikosi wakati wa matumizi.
Na baada ya kuitengeneza tulifanya tambiko ya kondoo. Baada ya kuimaliza tukachinja kondoo, wazee wakalaani wakakula, ndiposa ikaanza. Umuhimu wa tambiko huwa wanatengeneza hiyo kimila ili hii mfunje iwezi katika mchana watu wakiwa, huwa inakatika usiku. Na mzee mwenye alikuwa anasimamia hiyo tambiko alikuwa kwa lugha yetu Omukananachi. Alikuwa anaitwa Andrea Muholi kutoka Nzoia Primary, ndiye asimamia hiyo tambiko.
Sio rahisi kama wanavyovuka wenyeji. Kwa mgeni ni balaa, kwani inahitaji ujasiri mwingi.
Ukiwa mgeni, kama unataka kupita kwa hii mfunje, siri ni kwamba usiangalie kwa maji. Angalia focus mbele, alafu focus mbele, usiangalie kwa maji, kwa sababu ukiangalia kwa maji utasikia kitu kama kizunguzungu kidogo. Sasa unaangalia tu mbele na hiyo vijiti vizuri, ukikanyaga ukienda.
Huku nilikuja kutembea mamangu, nikakuja nikaambiwa kuna daraja inaitwa Mfunje. Nikatamani kuja kujua, kuona vile inafanana. Kukuja kufika kuiona ikanipa woga, hata kupanda stairs peke yake nikaogopa.
Ukipika nduru Ni kama unaleta hiyo mashetani hapo karibu waliokufa, unaweza sababisha ajali kwa bridge. Sasa inatakana ukipita huo umenyamaza tu.
Cha kushangaza, tangu daraja hili lijengwe ni kisa kimoja pekee cha mauti kimewahi tokea. Swali likisalia ni vipi visa hivyo vinazuiwa? David Macharia Mayama anatueleza zaidi.
Wahi kushuhudia, kuna wakati mmoja mama alikuwa anapita, alikuwa amebeba kitu mzito, molasses, alafu akateleza akaanguka ndani. Alafu watoto huwa wanapita, lakini hawaruhusiwi chini ya miaka 10. Tuko na wale machineries wa kuogelea wako. Akishaanguka apotee, wanaanza kutafuta hadi wakati atapatikana. Lakini hapa ni kama kisa kimoja tu ndio kimetendeka tangu 1991.
Maintain, sisi wenyewe huwa tunatumia akili yetu na ujuzi yetu. Tukijua iko hali mbaya, tunasimamisha waabiria, msikanyange kwa daraja, tulia kidogo, daraja iundwe. Kadi ya hii kitu ni ya kusaidia majirani upande wa kila upande.
Kwa wakazi hapa wanasalia kupiga darubini kwa viongozi eneo hili, hasa uongozi wa ukatuzi, kuimarisha kivukio hiki na kukifanya kiteka uchumi.
Na kama inaweza kuwa kiteka uchumi ya tourist attraction, juu ni kitu inavutia sana, haiko na watu wengi, haionekani place mingi. Twajivunia watu wa Western, tuko na kitu ya kupendeza.
Kitu yetu inaitwa Mfunje inaweza kuwa attractive sana kwa watalii. Watalii wale ambao wako nje, wale wazungu huwa wanakuja, lakini kwa uchache, na wale wa ndani pia tunaomba wakuje, alafu serikali support, tujenge vitu hapa kama nyumba za wao watalii wakija wanalala pale, alafu tunawapikia mrenda wanakula, sucha wanakula, alafu labda sisi pia tupateko kitu, hata kaunti yetu pia sijaribu kupata kitu kidogo.
Unajua umelipa ndio ikapita.
Eh, ukiwa nalipa.
Oh, amepeana.
Iwapo serikali za kaunti ya Kakamega na Bungoma wataegeza zaidi katika mradi kama huu, huenda ukawa kitega uchumi katika kaunti hizi mbili. Nikiripotia Nyota TV kutoka mpakani mwa kaunti ya Bungoma na Kakamega, jina langu ni Austin Wafula.